Sasa mimi niseme kwa mujibu wa Unigold ni negative tena nzuri sana ambayo imenifurahisha mno. Ni negative nzuri nzuri nzuri. Kwa maana hiyo nimekupima kwenye kipimo kile ninachokiamini imetoka negative, nimekupima kwenye kipimo ambacho mimi sikiamini kimetoka negative. Sasa negative nzuri sana. Hapa inabidi umpelekee na bibi yako, mwambie bwana yule jamaa yule amefikia hapa. Sasa ndio kuhusu hayo madude hayo, nikikumbuka kesho nitakutengenezea dawa. Sasa sijui mtanipa hela au ndio hayo nitalipwa na Mungu. Mtanipa hela? Basi vizuri. Nifikiri nitalipwa na Mungu. Maki kazi nifanye mimi afu nilipe mwingine, hamna neno. Kwa kesho kama utanikumbusha asubuhi nikiamka salama, nitakutengenezea ya kupaka ambayo itaondoa hiyo kesi. Hiyo ni infection ya dawa unazotumia. Sasa kwangu mimi nimemaliza. Ndio maana nimeomba kadi yako ya clinic. Huu ni ushahidi wa wewe ulikuwa mgonjwa. Nitachokuomba tu niandikie historia yako vizuri, niweke kwenye faili lako. Kwa hadi leo nimekutibu kwa muda wa siku ngapi?
Kwa sababu hata sikumbuke, maana kwa ile dawa ulionipa mara ya pili iliisha kabla ya siku ya Idi.
Kabla ya siku ya Idi, ambayo ilikuwa ni siku 13 nakumbuka.
Ehe. Ehe.
Sasa tuongeze na Idi. Idi ilikuwa kama siku 4 hivi, siku 4 au 3, kwa sababu siku hii tunaonana na wewe ilikuwa bado tuna wiki. Tulikuwa tuna mashaka kama tutafungua siku fulani au tutafungua siku fulani. Kwa hiyo ni siku 13, tuchukue tuongeze ziwe siku 7. Kwa siku 13 na siku 7 ni siku 20.
Ndio.
Na ugonjwa umekaa nao takriban miaka mingi kidogo, 19.
Eh.
Yanatokea utoto wako mpaka ukubwa wako.
Ndio.
Ulikuwa unaishi na maambukizi na ikipanda ikishuka. Nini ushauri wako kwa TRMC?